Nĩguo kware ĩno nĩ bara. Rĩu nĩwona tũngĩtura gate harĩa no kũingĩra bara. No rĩu ndĩngĩturwo bara nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, ĩrĩa nĩ bara, ĩrĩa kĩ bara, ithuĩ to tũgĩtinie gate.
Hapa tulianza ujenzi, foundation iko hapo, kwa hivyo tutaendelea tu.
Ndio hii foundation. Ndio hii.
Ni vile ilisimama wakati kesi ilikuwa kotini, lakini sasa kesi imeisha. Kwa hivyo mahali tuliweka foundation tutaendelea kupandisha mawe, na ikiwezekana, inajua ya kwamba utukufu utakuwa mkuu hapa.
Amen.
Asanteni, Mungu awabariki.
Amen.
Tutarudi hapa tukianza kujenga. Asante.
Amen.
Pesa zile.
Irene, walikuwa wanaomba kama tunaweza pata hiyo kamama hapa hivi, wakiweka kwa TV waangalie hiyo map waiweke pia.
George, nadhani uko sawa.
Mimi kwa majina wananiita Maurice Otieno, chairman wa Resident Association Biashara Ward, pia Human Right Defender na mkereketwa katika area yangu ya right ya kila mtu. Kwanza nawashukuru Fourth Estate kwa mara ya pili kujitolelea na kukuja kuangazia hili jambo ambayo imeshika shule yetu moja ya St. Paul. Mara ya kwanza mlikuja 2023 na tukazungumza hii mambo pamoja, na kwa kweli imeleta mambo ambayo imeleta viongozi wote pamoja, kanisa pamoja, shule pamoja, board pamoja, viongozi wetu wa kuchaguliwa pamoja, machifu wetu pamoja, na tukaongelelea hili jambo. Kwa hivyo leo hii tena mara ingine tumekuja baada ya hii mambo kwenda kotini na kuweka pariwanja ya kwamba haki hatimaye imepatikana. Kwa hivyo tunaweza sema ya kwamba katika mzozo ya ardhi ambayo iko nyuma yetu, ambayo ni block ingine tofauti na block ya shule, kwa sababu iko block 11, 16, 116, alafu kuna 117. Na kwa hivyo hiyo block iko block imegawanishwa na barabara zetu mbili na imebaki peke yake kando na shule. Kwa hivyo hii kesi imeenda mpaka mahakamani na State Council ambayo walikuwa wanawakilisha serikali kuu na wananchi tayari ameona ya kwamba hakuna kesi ambayo anaweza endelea nayo na ni haki ya kanisa ya Christian Foundation Fellowship Church, hiyo ni yao, na hao pia wakasarenda. Kwa hivyo naweza sema kitu moja, naweza sema tunaangalia right ya watu na tuangalie upande moja. Watoto wana right na wananchi wetu pia waiko na right. Kwa hivyo vile hii kanisa wale ambayo ule ambaye aliuzia kanisa hiyo ardhi ni yule ambaye alipata kwa njia ambayo ni kihalali kivyake venye aliipata. Kwa hivyo akakuja akauzia kanisa. Kanisa ni mnunuzi, sio mnyakuzi. Yeye ni mnunuzi ambayo amenunua kutoka kwa yule ambaye alimuuzia. Kwa hivyo naweza sema ya kwamba sisi kama community pia naweza shukuru sana community yetu wakati 2013 walijitokeza na kutetea hiyo ardhi, kwa sababu kuna wengine ambaye shule ilikuwa inatumia hiyo wakisoma mahali pale, wakati huu ni wazee wamefika karibu 60 years. Kwa hivyo naweza shukuru wananchi wetu wa hapa na wote kujitokeza kwa jumla. Naweza wafahamisha kwamba haki imepatikana na hiyo sehemu ni sehemu moja ya kanisa yetu ambayo itakuja kujengwa pale. Kanisa ni public, mahali ya public ambayo inasaidia watu kiroho. Kwa hivyo ningeomba watu wetu wa area hii, ile njia mzuri ni kushirikiana na wapendwa ambaye watakuwa mahali pale, kwa sababu kanisa ni letu na shule pia ni letu, watoto pia ni letu. Kwa hivyo tuwapokee, ni Wakenya wenzetu na ni watu wetu ambaye tunakuwa naye hapa.
Kwa hivyo community ambayo waiko area hii yote, naweza sema ya kwamba hii mzozo iliweka viongozi wote pamoja, wanaijua. Hakuna kiongozi mwenye hajui mali, hajui hii kesi, lakini unakuta kwamba paka hata sponsor wa hii shule ambayo ni kanisa la Catholic kwanza pia wamekubaliana na yale ambayo shule wamepewa kwa State Council ya kwamba hiyo ardhi, kipande cha ardhi ni ya kanisa. Ningesema kitu moja kwa bishop wetu Daktari Harrison Ng'ang'a pamoja na bishop ambayo atakuwa na run mahali hapa, ya kwamba tunataka upendo, tunataka ushirikiano. Hii shule pia ni yenu. Hii shule pia kuna zile vitu ambazo wamekosa hapa ndani, mnaweza saidia, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni ya watoto wadogo. Yesu alisema wacheni watoto wakuje kwangu, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wao. Kwa hivyo any support ambayo mnaweza saidia naye hii shule, ningeomba kwamba mnaona kuna madarasa ambazo ziko wazi, hazina madirisha, hazina mamilango. Hapa hivi kuna ukuta ambaye itajengwa hapa hivi ya kugawanya KFA na huku na Pyrethrum. Pia mnaweza support ili ionekane ya kwamba community pia waone ya kwamba kuna church ambayo imekuja ndani yetu na imetusupport na 1 2 3 ambayo tunaiona. Kwa hivyo hiyo ndio ningeomba bishop wetu daktari na bishop ambayo haiko kando yangu hapa na wengine na waumini wote, ili tusupport hii shule, watoto wetu waendelee vizuri. Kwa hivyo kile ambacho ningesema, ningeambia watu, nimejua ni msimu ya siasa, wengine watageuza, labda kiongozi fulani ameuza plot, labda head teacher mwenye amekuja hapa mgeni ameuza ploti, ama wale kamati mpya ambayo wamekuwa wameuza ploti. Ploti ijauzwa na hao, na mwenye ameuza ploti anaitwa Somebody Murungu. Yeye ndio muuzaji wa hiyo ploti, ndio owner wa hiyo ploti, yeye ndiye ameuza. Hawa viongozi wetu wote kuanzia head teacher, board members na viongozi wetu wa kuchaguliwa, hakuna mwenye ameuza ploti hapa. Kwa hivyo ni haki ya hawa tuwasupport na wajenge na wasaidie shule. Kulingana na map, kuna hapa mahali ambapo tumesimama, hii ni barabara. Hii barabara inatakana itoke kwa lami main, iteremuke, ipitie katikati ya Menengai Hall, Social Hall na library, iende ipitie katikati ya maternity, hospitali yetu ya maternity na hizi offices zenye ziko hapa kando hizi za county, iende ifike paka kwa gate ya Vocational Training Center yetu. Hiyo ni barabara. Alafu barabara ingine inatoka hapa mahali ambapo unaona picha yako imeangazia hapa. Hii ni barabara penye unaona hiyo miti inakuja inaunganishana na hii. Sasa mtu akitoka upande ya huko, upande ya katikati ya Pyrethrum hapa na Lumumba, anaweza pitia hapa ateremuke akienda Polytechnic na hiyo barabara, ama apande na hii akitaka kwenda kwa main road ya kwenda town. Sasa hii kipande iko peke yake kulingana na hata hiyo barabara, hiyo kipande iko hivyo peke yake. Yes.
Labda unaweza tuweka sawa, judgment ilifanyika lini?
Yes.
And then pale tukiangalia kuna ukuta ambao umejengwa pale perimeter.
Yes. Yes.
Are there demolitions zenye zitafanyika kwa sababu ya now the church is taking over the land?
Okay. Yes. Nadhani hilo swali ni mzuri. Kuna wale ambaye wangekuwa hapa especially walikuwa wamepata barua na waiko na hii habari. Ofisi ya MP wetu angekuwa hapa. Ule ambaye anaongoza CDF ambayo ilikuwa imejenga hiyo ukuta angekuwa hapa, ingawa anajua hiyo habari na ya kwamba kuna some local agreement ambayo hiyo CDF office na church walishakubaliana kwamba wakati ambapo watakuwa wanajenga mahali pale, hiyo ukuta wataielekeza upande ya huku ili wa fence upande ya huku ikielekea upande ya huko. Kwa hivyo haitakuwa na uharibifu, ni kuna some agreement ambayo washa agree ambayo sitaingilia sana. Bishop anaweza yeye mwenyewe ndiye atafafanua hapo vizuri, lakini waiko aware na hilo jambo. Pia ofisi zote za kuchaguliwa wanajua hii kesi vile tuliangazia na mahali ambapo imefikia. Kwa hivyo ile kitu ambayo iko, viongozi wote wameridhika na uamuzi huu, kwa sababu hakuna any document ambayo mtu anaweza kuja nayo ya kupinga kanisa isijenge mahali pale. Hakuna any document. Kwa hivyo kama kuna mtu mwenye iko na any document ambaye haiko sure ya kwamba hiyo kipande cha ardhi Haiko na title deed na iko na kila kitu au number ama nini, ye ana uwezo personally kwenda kotini na kusimamisha hiyo kwa sababu haiko na document, na nimejua hakuna kwa sababu hata viongozi wetu wanajua hivyo.
Haya, mchungaji anaweza.
Hii ni documents ambayo tulikuwa nazo wakati ya mwanzo venye tulikuwa tumekuja hapa na vile shamba iliuzanwa. Hii ni ruling, part ya ruling ambayo ukiangalia hapo juu imesema case closed, imeisha hiyo kesi, na hii imetoka kwa State Council ambayo alikuwa na hii kesi. Kwa hivyo sisi kama community, kama kiongozi wa community, kile ningesema tu ni ushirikiano mzuri, shule, community na church. Na church pia ione kitu ambayo inaweza support nayo shule, ili community waone ya kwamba wameguswa kidogo. Kwa hivyo hii ruling ndio hii. Leo hii bodi ya shule ambayo wanawakilisha wazazi iwe cleared. Bodi ya shule, director wa sub county education walikutana mkutano ya dharura kwa sababu hii, na wote wamekubaliana kwa kauli moja. Kwa hivyo hii kitu watu wengine ama mtu mwingine asilenge mtu mmoja. Hii kitu viongozi church wamehusisha viongozi wote mpaka mahakama, wote wa shule, wa kuchaguliwa, wa machief ngao, viongozi wa kijamii kama mimi na wengine, tumejumuishwa sisi wote. Kwa hivyo board wamekutana na wakaita kanisa na wakakubaliana. Vile ni watu wa serikali, ndio sababu wengine wao huwezi waona kama wamejitokeza kwa hii press conference, lakini wamekubaliana. Kama wangekubaliana, ungeona saizi pingamizi, mvurutano. Kwa hivyo ni kitu ambayo vile Bishop amesema, viongozi wote wamehusishwa na ni kitu cleared ambayo sio corruption, sio unyakuzi, sio uwizi. Kwa hivyo tufungue kanisa iendelee na mambo yake.
Mimi ni Bishop Charles Ng'ang'a kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa mjini Nakuru, na siku ya leo ninamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika mahali tumefika kupitia kung'ang'ana kukubwa na mzozo ambao ulikuwa katikati ya shamba letu na upande huu mwingine wa shule. Nashukuru Mungu kwamba jambo hilo linafika mwisho. Ninashukuru sana kwa uongozi wa shule hii kwa sababu hawana jambo lolote la kutupinga ama kusema kanisa lisikuje hapa. Tunasema asanti kwa sababu ya vile wamekubaliana na sisi. Pia tunashukuru sana ofisi ya MP wetu Mheshimiwa Gikaria kwa sababu ameweza kusimama na sisi na kusimama na kanisa, na pia MCA wa area hii na chief wa maeneo haya. Tunatoa shukurani zetu sana kwa sababu tumekuwa na uvumilivu mwingi sana ili tuweze kuingia katika hiki kiwanja. Sasa niko huru kuingia sasa katika kiwanja hiki niweze kujenga kanisa ambalo litakuwa msaada mkubwa katika maeneo hii. Na sana sana mkiangalia upande huu, vijana wetu wengi wako katika madawa ya kulevya na mambo ambayo inastahili kurekebishwa na kanisa. Na tunaomba ya kwamba tukiingia hapa tutaanzisha programs za empowerment kwa vijana wetu ili tuweze kubadilisha maeneo hii. Na kwa hivyo tunashukuru Mungu mahali ambapo tumefika, na kwa hivyo kiwanja yetu haina mpingamizi, haina jambo la kuvurutana. Tunashukuru Mungu na tunasema kanisa la Bwana litajengwa na tutasaidia hii shule mahali ambapo Mungu atatusaidia. Wakitukubalia tu tutaingia, tutajaribu kuleta sura mpya ya shule yetu. Kwa hivyo kiwanja hii ni yetu na tumekubaliana na ofisi ya MP ya kwamba kwanza tuweke security ya shule, halafu pande ile ingine kulikuwa na ukuta umejengwa pale.
Hebu acha nifike huko kesho. Acha nione kama kesho ndafika hivyo. Sawa, kesho ndaweza fika hivyo.
Tumekubaliana ya kwamba tutasaidiana tuone ya kwamba shule iko katika ulinzi mzuri. So Mungu awabariki, asanteni kwa kusimama nasi na mzidi kutuombea na tuombee shule hii Ya kwamba watoto wa shule hii watakuwa na manufaa na kubarikiwa. Amen. Sasa mpango ambao uko ni kuanza kujenga na kuhusisha community ambayo iko hapa, watusaidie tujenge kanisa hili pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Kwa hivyo kanisa hili sio langu, ni la the community. Kwa hivyo tunaamini tutajenga kanisa nzuri mahali hapa na utukufu wa Bwana utaonekana.
Na kwa hivyo hiyo block iko block imegawanishwa na barabara zetu mbili na imebaki peke yake kando na shule. Hakuna kesi ambayo anaweza endelea nayo na ni haki ya kanisa ya Christian. Vile hii kanisa wale ambaye ule ambaye aliuzia kanisa hiyo ardhi ni yule ambaye alipata kwa njia ambayo ni kihalali kivyake venye aliipata. Kwa hivyo akakuja wetu waendelee vizuri. Kwa hivyo kile ambacho ningesema, ningeambia wale watu, nimejua ni msimu ya siasa, wengine watageuza labda.
Vijana wetu wengi wako katika madawa ya kulevya na mambo ambayo inastahili kurekebishwa na kanisa maeneo hii. Na kwa hivyo tunashukuru Mungu mahali ambapo tumefika, na tuombee shule hii ya kwamba watoto wa shule hii watakuwa na